Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia YouTube basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube basi utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na kama ukiyaishi maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unayosema madhara ya kulalamika au kunung'unika. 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 Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina linalopita maneno yote. Kuna watu wengi ambao yamkini wanalalamika, wananung'unika, lakini inawezekana ni kwa sababu tu ya kutokujua madhara ya kulalamika, kwamba katika ulimwengu wa roho kulalamika kuna madhara gani? Katika ulimwengu wa roho kunung'unika kuna madhara gani? Kunung'unika kuna madhara gani? Na ndio maana tunakwenda kujifunza mafundisho haya ili ujue kwamba kuna madhara katika kulalamika, kuna madhara katika kunung'unika, katika kunung'unika. Na vyote hivi tutajifunza kwa kuangalia maandiko yanasema nini, kwamba watu waliponung'unika nini kilitokea, watu waliponung'unika nini kilitokea. Kwa sababu tunajifunza habari ya taifa la wana wa Israeli, jinsi ambavyo walikuwa wananung'unika, wanamnung'unikia Musa na Mungu, jinsi ambavyo walikuwa wanamlalamikia Musa na Mungu walipokuwa wanapita changamoto. Kwa vivyo hivyo, mara nyingi tunapopita kwenye changamoto, ni rahisi tu adui kutushawishi kulalamika, kutushawishi kunung'unika, kutushawishi kunung'unika. Kwa ni vema tukajifunza madhara ya kunung'unika au kulalamika. Ni vema kujifunza ili uweze kuepukana na kulalamika au kunung'unika. Jambo la kwanza ambalo tunaweza kuliona ambalo linaweza kusababishwa na kunung'unika au kunung'unika au kulalamika ni kwamba kunung'unika au kulalamika kunaharibu maisha yetu ya baadaye. Kunaharibu maisha yetu ya baadaye. Hakuna mtu ambaye ni mlalamikaji, hakuna mtu ambaye yeye muda mwingi yeye ni mnungunikaji ambaye anaweza kuwa na maisha mazuri baadaye. Kila tunapolalamika, kila tunaponung'unika, tunaharibu future yetu, tunaharibu maisha yetu ya baadaye. Kwa lugha rahisi tunaweza tukasema kwamba kulalamika au kunung'unika ni sumu ya maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Kulalamika au kunung'unika ni sumu ya maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Tunapolalamika juu ya hali ya sasa, tunapolalamika juu ya hali ya sasa, tunabaki katika hali hiyo hiyo. Inawezekana kweli maisha ni magumu. Inawezekana kwamba kuna vitu vingi ambavyo haviendi jinsi ulivyokuwa unatarajia. Inawezekana watu wakutendee jinsi ulivyokuwa unatarajia wakutendee. Kwa unapolalamika juu ya hali ya sasa, basi utajikuta unabaki kwenye hali hiyo hiyo. Kama unalalamikia maisha magumu, unalalamikia maisha magumu kwa sababu ya kulalamika kwako, kwa sababu ya kunung'unika kwako, utajikuta unabaki kwenye hiyo hali hiyo hiyo ngumu. Maanake maisha magumu hayataondoka kwako. Hayataondoka kwako. Hayataondoka kwangu. Watu wengi wanalalamika, wakati mwingine kunung'unika bila kutambua athari ya kulalamika au kunung'unika. Kulalamika au kunung'unika kuna haribu maisha yako ya sasa na ya baadaye. Kulalamika au kunung'unika ni sumu ya maisha yako ya sasa na ya baadaye. Kila tunapolalamika juu ya hali ya sasa, tunabaki katika hali hiyo hiyo. Kama ni umaskini, unalalamika umaskini, unalalamika ugumu wa maisha, kwa sababu unalalamika na kunung'unika juu ya ugumu wa maisha, basi utabaki kwenye hali hiyo hiyo ya ugumu wa maisha. Hutatoka hapo ulipo na kwenda hatua nyingine. Hutatoka kwenye hiyo hali ulionayo sasa na kwenda kwenye hatua nyingine, kwenda kwenye hatua nyingine, kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa unapolalamika juu ya hali ya sasa ulionayo, si haijalishi ni hali ya namna gani, inawezekana ni ugumu wa maisha, inawezekana ni uchumi ni ugumu. Kwa unapolalamika juu ya hali ulionayo sasa, basi utabaki hapo hapo, hutaondoka kwenye hiyo hali ulionayo sasa. Hiyo hali ulionayo itaendelea kuwepo, itaendelea kuwepo pamoja na wewe, utaendelea kubaki kwenye hali hiyo hiyo.
Na kubaki kwenye hali hiyo hiyo. Manung'uniko au malalamiko yanakufanya usifike kule ambako Mungu alikusudia ufike. Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kumshukuru vya kumshukuru Mungu. Kuna vitu vingi vya kumshukuru Mungu. Lakini mara nyingi kwenye maisha ya watu wengi manung'uniko ndio yanachukua nafasi kubwa zaidi. Malalamiko ndio yanachukua nafasi kubwa zaidi. Mara nyingi tunapopita kwenye changamoto tunasahau yale mambo mengi ambayo Mungu ametufanyia. Malalamiko au manung'uniko yanakufanya ubaki hapo hapo ulipo. Hapo hapo ulipo. Lakini pia malalamiko au manung'uniko yanafungua mlango wa magonjwa. Yanafungua mlango wa magonjwa. Maneno yana athari hadi kwenye miili yetu. Maneno yanaweza kuleta uponyaji au yanaweza kufungua mlango wa magonjwa kwenye mwili wako. Kwenye mwili wako. Tunaposoma kwenye Mithali 14:30, asema moyo mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa. Narudia tena, malalamiko au manung'uniko yanafungua mlango wa magonjwa. Yanafungua mlango wa magonjwa. Maneno unayotamka ambayo ni ya kunung'unika au kulalamika yana athari hadi kwenye mwili wako. Maneno ambayo unatamka ya kulalamika au kunung'unika yanaweza kufungua mlango wa magonjwa kwenye mwili wako. Kwa Mithali 14:20 inasema moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa. Lakini pia unaposoma kwenye Mithali 15:4 asema ulimi safi ni mti wa uzima. Na anapozungumzia habari ya ulimi safi, ni ulimi ambao haulalamiki, ni ulimi ambao haunung'uniki. Anasema ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Huvunja moyo. Huvunja moyo. Kulalamika na kunung'unika kunafungua mlango wa uharibifu. Mlango wa uharibifu. Hasa moyo mzima. Moyo mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa. Bali husuda ni ubovu wa mifupa. Kama wewe ni mlalamikaji, kama wewe ni mnung'unikaji, ujue kwamba kila unaponung'unika hata mwili wako unaathirika. Kila unaponung'unika au kulalamika unafungua mlango wa uharibifu kwenye maisha yako. Mlango wa uharibifu kwenye maisha yako. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba shukuruni Mungu kwa kila jambo. Shukuruni Mungu kwa kila jambo. Kwa maana kwamba mioyo yetu lazima ijae shukrani. Mioyo yetu lazima ijae shukrani. Lazima ijae shukrani. Maandiko pia tunaposoma kwenye Wakorintho wa kwanza, waraka wa kwanza Paulo kwa Wakorintho 10:9 mpaka 11 nasema, wala msimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu wakaharibiwa na nyoka. 10 anasema wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, kama wengine wao walivyonung'unika wakaharibiwa na mharibu. 11 asema basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano yakaandikwa, ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na misho na misho na misho ya zamani, na misho ya zamani. Kwa Paulo anajaribu kuwaelezea wa Korinto. Anasema kwamba wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu wakaharibiwa na nyoka. Wakaharibiwa na nyoka. Hawa wanaozungumzia wana wa Israeli walipokuwa jangwani, jinsi ambavyo walikuwa wananung'unika na kulalamika. Alafu nyoka wakaanza kuwauma, wakaanza kuwauma, wakaharibiwa na nyoka. Lakini pia wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika wakaharibiwa na mharibu. Na mharibu. Mharibu ni nani? Mharibu ni shetani. Mharibu ni adui. Na ndio maana nasema kwamba tunapolalamika au kunung'unika tunafungua mlango wa adui, mlango wa adui kufanya kuleta uharibifu kwenye maisha yetu, kuleta uharibifu kwenye miili yetu, kuleta uharibifu kwenye miili yetu. Na anasema kwamba mambo hayo yaliandikwa ili kutuonya kwamba sisi tusinung'unike kama wao walivyonung'unika, tusilalamike kama wao walivyonung'unika. Wao walinung'unika wakampa nafasi adui, akawaua, wakawaua, akaharibu maisha yao.
Adui alipata nafasi kwa sababu ya kunung'unika kwao. Adui alipata nafasi kwa sababu ya malalamiko yao. Anasema mambo haya yaliandikwa ili kutuonya sisi kwamba tusifanye kama wao. Wenyewe walilalamika, sema msimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu wakaharibiwa na nyoka. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika. Walivyonung'unika. Msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika wakaharibiwa na mharibu. Mharibu nani? Is the devil. Mharibu ni adui, ni shetani. Ni shetani. Walipata uharibifu kwa sababu ya kulalamika kwao. Walipata uharibifu kwa sababu ya kulalamika kwao. Adui alipata nafasi ya kuharibu maisha yao, ya kuharibu afya zao, ya kuharibu hatima zao kwa sababu ya kunung'unika kwao. Kwa sababu ya kunung'unika kwao. Kumbuka hapo tulikuwa tunasoma Wakorintho wa kwanza 10:9-11. Anasema mambo hayo yaliandikwa, basi mambo hayo yaliwapata kwa jinsi ya mifano. Yaliwapata kwa jinsi ya mifano na yakaandikwa ili kutuonya. Kutuonya tusifanye nini? Tusilalamike kama wao walivyolalamika. Tusinung'unike kama wao walivyonung'unika. Walilalamika wakanung'unika, uharibifu ukapata nafasi. Adui akapata nafasi, akaharibu maisha yao. Wengine wakafa. Wengine wakafa. Mungu hapendi manung'uniko. Mungu hapendi malalamiko. Mungu anataka mioyo yetu ijae shukrani, kwa sababu kuna mambo mengi ya kumshukuru Mungu ambayo anatufanyia. Mungu anataka tujifunze kwa Waisraeli. Mungu anataka tujifunze kwa Waisraeli ili tusikosee kama wao walivyokosea. Walilalamika, walinung'unika. Walinung'unika, wakaumwa na nyoka. Mharibu akapata nafasi, akaharibu maisha yao. Watu wengi wakafa. Watu wengi wakafa kwa sababu ya kulalamika, kwa sababu ya kunung'unika. Walinung'unika, walilalamika, wakafa na kuharibiwa na kuharibiwa. Na Mungu anataka tujifunze kwa wana wa Israeli kwamba wao kama walilalamika na kunung'unika, adui akapata nafasi ya kuharibu maisha yao, basi na sisi hilo liwe ni somo kwamba kila tunapofungua midomo yetu na kulalamika, kila tunapofungua midomo yetu na kunung'unika, basi tunafungua mlango wa adui kufanya uharibifu kwenye maisha yetu. Tunafungua mlango wa magonjwa, tunafungua mlango wa mauti. Walilalamika wakafa jangwani, walilalamika wakaangamizwa jangwani. Anasema mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa kutuonya, yakaandikwa kutuonya, ili sisi tuliofikiwa na miisho ya zamani tusifanye kama wao, tusifanye kama wao. Tunaposoma kwenye Kutoka 14:26, 14:26 nasema, kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, je, nichukuane na mkutano muovu huu unung'unikao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikayo, waninung'unikayo, waninung'unikao. Na akasema, waambieni niishivyo, asema Bwana. 28, waambieni niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni kwangu, ndivyo nitakavyo wafanya nyinyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, katika jangwa hili. Kwa tunaona jinsi wana wa Israeli, jinsi ambavyo walikuwa wananung'unika, jinsi ambavyo walikuwa wanaweza walikuwa wananung'unika na kulalamika, wanamnung'unikia Mungu pamoja na Musa. Na Mungu akasema kwamba nichukuane na mkutano muovu huu uninung'unikao hata lini? Hata lini? Mungu alikuwa amekusudia nchi nzuri. Mungu alikuwa amewaandalia mahali pazuri, lakini wengi wao walifia jangwani, walifiwa jangwani kwa sababu ya kujaa manung'uniko, kwa sababu ya kujaa malalamiko. Hawakufika kule ambako Mungu alikusudia tu wafike. Sasa tunajifunza nini hapa? Maana tunapokuwa watu wa kulalamika na kunung'unika, wa kulalamika na kunung'unika, hatuwezi kufika kule ambako Mungu amekusudia tufike. Hatuwezi kufikia hatima ya maisha yetu. Mungu ana mawazo mazuri na maisha yetu. Mungu ana mipango mizuri na maisha yetu, lakini anataka tuachane na manung'uniko, tuachane na malalamiko, bali mioyo yetu ijae shukrani, mioyo yetu ijae shukrani. Badala ya kuangalia hiyo hali unayoipitia sasa, angalia mambo mazuri ambayo Mungu alikutendea, alafu mtukuze Mungu kwa hayo, mtukuze Mungu kwa hayo, na ndivyo ambavyo utaona Mungu akiendelea kukuinua, akiendelea kukuinua hatua kwa hatua.
Kwa hatua kwa hatua. Na sio kwamba wana wa Israeli walipokuwa wanalalamika na kunung'unika, sio kwamba kulikuwa kuna mambo ambayo Mungu alikuwa amewatendea. Yalikuwepo mambo mengi ambayo Mungu aliwatendea. Aliwavusha kwenye bahari ya Shamu, aliwapa maji, aliwapa mana, na hata walipokuwa wanahitaji nyama, Mungu bado aliwapa nyama. Kuna mambo mengi makubwa ambayo Mungu alikuwa amewafanyia, lakini kila walipokuwa wanapita ugumu, adui alikuwa anawashawishi kunung'unika na kulalamika. Na Mungu akasema, hakika kama niwaambie, akamwambia Musa na Haruni kwamba waambieni wana wa Israeli, kama nilivyosikia masikioni ndivyo nitakavyowafanyia. Mizoga yao itaanguka katika jangwa. Je, Mungu alikusudia watu wafie jangwani? Mungu hakukusudia wafie jangwani. Mungu alikuwa ameandalia nchi ya Kanaani, nchi nzuri, nchi nzuri. Na ndivyo hata sisi Mungu ametukusudia tufike mbali, ana mipango mizuri na maisha yetu. Lakini wakati mwingine inawezekana kabisa tusifike kule ambako Mungu amekusudia tufike kwa sababu ya manung'uniko yetu, kwa sababu ya malalamiko yetu. Anasema nichukuane na mkutano mwovu huu uninung'unikao hata lini? Inawezekana hata wewe unayenisikiliza, wakati mwingine unapopita wakati mgumu unasahau kila kitu ambacho Mungu alikufanyia. Unaona kabisa kwamba unaona kama vile hakuna kitu cha kumshukuru Mungu. Unaona hakuna kitu cha kumshukuru Mungu. Kwa unalalamika, unaanza kunung'unika. Matokeo yake huondoke hapo ulipo, unabaki hapo hapo ulipo. Hiyo hali haiwezi kuondoka kwa sababu ya manung'uniko yako, kwa sababu ya malalamiko yako. Mungu anataka mioyo yetu ijae shukrani. Mungu anataka mioyo yetu ijae shukrani. Anasema kwamba wana wa Israeli waliuawa na nyoka. Wana wa Israeli maisha yao yaliharibiwa kwa sababu ya kunung'unika, na hayo yaliwapata kwa jinsi ya mifano, ili sisi tujifunze, tusinung'unike kama wao walivyonung'unika, tusilalamike kama wao walivyolalamika. Walilalamika ukauawa na nyoka. Walilalamika mharibu akapata nafasi akawaharibu. Shetani akapata nafasi akawaharibu. Sasa mambo haya yaliwapata kwa jinsi ya mifano ili tujifunze. Na ndio maana nasema kwamba tunaponung'unika, tunapolalamika, tunafungua mlango wa adui kutushambulia, tunafungua mlango wa adui kuharibu maisha yetu, kuharibu maisha yetu, lakini pia tunaiharibu baadaye yetu. Kumbuka kwamba Mungu amekusudia mambo mazuri huko, mambo mazuri kwenye maisha yetu. Wana wa Israeli Mungu alikuwa amekusudia wafike Kanaani, lakini waliishia jangwani kwa sababu ya malalamiko yao, kwa sababu ya kunung'unika kwao. Na nimekuambia kwamba malalamiko na manung'uniko ni sumu ya maisha yako ya sasa na ya baadaye. Ni sumu ya maisha yako ya sasa na ya baadaye. Kila unapofungua kinywa chako kulalamika, kumbuka maneno yako ya kulalamika hayo yanaathiri hata afya yako, yanaathiri hata mwili wako, yanaathiri hata kwenye mwili wako, hata kwenye mwili wako, hata kwenye mwili wako. Watu wengi hawapigi hatua kwa sababu ya wamejaa malalamiko, wamejaa manung'uniko. Watu wengi hali fulani ya maisha imewakamata, hawatoki kwenye hali kwa sababu ya kulalamika, kwa sababu ya kunung'unika, ya kunung'unika. Na Mungu hapendi watu wenye hapendi tu manung'uniko. Mungu hapendi malalamiko. Anataka mioyo yetu ijae shukrani. Anataka mioyo yetu ijae shukrani. Anataka mioyo yetu ijae shukrani, ijae shukrani. Wana wa Israeli waliokuwa na miaka 20 na kuendelea wote walifia jangwani. Je, Mungu alikuwa amekusudia waishie jangwani? Mungu hakusudia waishie jangwani. Mungu alikusudia waingie Kanaani, waingie Kanaani. Na ndivyo ilivyo hata sasa. Mungu amekusudia mambo mazuri kwenye maisha yetu. Mungu amekusudia mambo mazuri kwenye maisha yetu. Lakini tunaponung'unika na kulalamika, tunaishia jangwani, tunaishia mahali kwenye shida, mahali kwenye mateso. Hatuwezi kufika kule tuliko ambako Mungu amekusudia kwa kulalamika, kwa kulalamika. Mungu akasema hiyo, unaposoma hiyo 14:30 nasema hakika yangu hawataingia, hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nun. Kwa watu wawili tu ndio waliingia kwenye nchi ya ahadi.
Ile nchi ya ahadi, kwa maana ya wale waliokuwa na umri kuanzia miaka 20, miaka 20 na kuendelea, ni watu wawili tu, Yoshua pamoja na Caleb. Wengine wote ambao walikuwa wananung'unika mizoga yao, wote walishia jangwani, wote walishia jangwani, wote walishia jangwani. Je, Mungu alitaka waishie jangwani? Mungu hakutaka waishie jangwani. Na kwa nini walishia jangwani? Walishia jangwani kwa manung'uniko yao, kwa sababu ya manung'uniko yao, kwa sababu ya malalamiko yao. Na ndio maana tunajifunza kwenye Kutoka 14:26 mpaka 30. Mungu anasema nitachukuliana na taifa hili linung'unikao mpaka lini? Mpaka lini? Acha kunung'unika au kulalamika. Acha kunung'unika au kulalamika. Tunaposoma kwenye Hesabu 21:5, 21:5 mpaka 6, anasema watu wakamnung'unikia Mungu na Musa. Hesabu 21:5 mpaka 6, watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. 6, Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa, wakafa. Na hii inatuonyesha dhahiri kwamba Mungu hapendi manung'uniko, Mungu hapendi malalamiko, anataka mioyo yetu ijae shukrani. Kumbuka tulikuwa tunajifunza madhara ya kunung'unika au madhara ya kunung'unika au madhara ya kunung'unika au kulalamika. Na tumeangalia kwamba manung'uniko ni sumu ya maisha yako ya sasa na ya baadaye. Manung'uniko au malalamiko ni sumu ya maisha yako ya sasa na ya baadaye, na ya baadaye, na ya baadaye. Na nimekuambia pia kwamba malalamiko yanafungua mlango wa adui kuleta uharibifu kwenye maisha yako. Na ndio maana tumeangalia kwenye Wakorintho kwamba tusimjaribu Mungu kama wao walivyomjaribu. Wakaumwa na nyoka, wakanung'unika, wakaharibiwa na mharibu. Na maandiko yanaendelea kusema kwamba mambo hayo yalifanyika kwa jinsi ya mifano ili sisi tujifunze, ili sisi tujifunze, tusifanye kama wao, tusifanye kama wao. Manung'uniko au malalamiko ni sumu ya maisha yako ya sasa na ya baadaye. Kila unapolalamika kwa sababu ya hali yoyote ile, unabaki kwenye hiyo hali. Kama ni ugumu wa maisha, unalalamikia, unanung'unikia ugumu wa maisha, utabaki kwenye ugumu wa maisha, hautatoka kwenye hiyo hali ulionayo. Lakini kila unapolalamika pia hautatoka hapo ulipo na kwenda hatua nyingine. Wana wa Israeli walinung'unika walipokuwa jangwani na walifia jangwani. Je, Mungu alikusudia wafie jangwani? Mungu hakukusudia wafike jangwani. Na ndivyo ilivyo hata siku ya leo. Kumbuka kwamba jangwani ni mahali kwenye shida, ni mahali kwenye upungufu, ni mahali kwenye umaskini, ni mahali kwenye dhiki. Mahali kwenye dhiki. Je, Mungu alikusudia wabaki wafie hapo? Mungu hakusudia wafie jangwani. Manung'uniko yao ndio waliowafanya wafie jangwani. Malalamiko yao ndio waliowafanya wafie jangwani. Vivyo hivyo hata sisi haya mambo yaliyowapata wana weze, ili sisi tujifunze, tusilalamike kama wao. Mungu aliweka wazi madhara ya kunung'unika na kulalamika, kwamba ukiwa ni mtu ambao umejaa manung'uniko na malalamiko, hautafika kule ambako Mungu amekusudia. Mungu amekusudia mambo mazuri mbele yako. Mungu amekusudia mambo mazuri mbele yako. Haijalishi hali ulionayo sasa kwa jinsi ya kibinadamu ni ngumu kiasi gani. Kinachotakiwa jifunze kuangalia mambo ambayo Mungu alikutendea na kufungua kinywa chako na kumshukuru Mungu. Mioyo yetu ijae shukrani na wala isijai manung'uniko. Mioyo yetu ijae shukrani na wala isijai manung'uniko, kwani manung'uniko ni sumu ya maisha yako ya sasa na baadaye. Kila unapofungua kinywa chako kunung'unika juu ya hali fulani unayopitia, iwe ni ugumu wa maisha, hautatoka kwenye ugumu wa maisha, utaendelea kukua kwenye hiyo hali ya ugumu wa maisha, utaendelea kubaki kwenye hiyo hali ya ugumu wa maisha, kama wana wa Israeli walivyonung'unika walipokuwa jangwani, wakafia jangwani. Kumbuka kwamba Mungu ana mipango mizuri na maisha yetu. Mungu ana mipango mizuri na maisha yetu. Haijalishi unapitia kwenye ugumu namna gani, kumbuka mambo mazuri ambayo Mungu alikufanyia. Kumbuka mambo mazuri ambayo Mungu alikutendea. Alafu fungua kinywa chako mshukuru Jehova. Sema Mungu asante, ulinipigia kunitetea kwenye hili, ulinipigania kwenye hili, naamini hata katika hili utakwenda kunipigania. Badala ya kulalamika au kulalamika, fungua kinywa chako na mwambie Mungu asante kwa ajili ya 1 2 1 2. Maana kuna mambo mengi, ya kumshukuru Yehova. Kuna mambo mengi ya kumshukuru Mungu. Acha kunung'unika, acha kulalamika. Roho ya malalamiko na manung'uniko na ikuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuanzia sasa Roho Mtakatifu akusaidie, akusaidie ujae shukurani, ujae shukurani na wala sio manung'uniko. Manung'uniko yawe mbali na wewe, malalamiko yawe mbali na wewe. Neema ya kuwa na moyo wa shukurani na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya, na kama umebarikiwa na mafundisho haya, basi unaweza ukawashirikisha watu unaopenda, unaweza ukawashirikisha mafundisho haya, unaweza ukashare mafundisho haya, lakini pia unaweza ukacomment, unaweza ukalike, lakini kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Mungu akubariki katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Manung'uniko, malalamiko yasitajwe kwako katika jina la Yesu. Mungu nakuumbie moyo wa shukurani. Mungu nakuumbie moyo wa shukurani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.